Kuna msemo wa kiwana michezo unasema kwamba usajili wa kwanza bora zaidi katika timu ni ule wa kumbakisha mchezaji wako tegemeo. Simba imeshtukia jambo mapema na imeamua kupita na msemo huo kwa kuanza kuwapa mikataba wachezaji inayohitaji kuendelea nao, ikifanya hivyo kwa beki wa kati Rushine De Reuck na kiungo mkabaji Yusufu Kagoma. Nyota hao ambao mikataba yao inafikia tamati mwisho wa msimu huu wameongeza Machi 8, 2026, ambapo Kagoma amesaini miaka 2 hadi 2028 huku Rushine akipewa mwaka mmoja utakaomalizika 2027. Kitendo cha Rushine na Kagoma kuongezewa mikataba kuendelea kusalia klabuni hapo, uamuzi huo umemkosha zaidi kocha kikosi hicho Steve Barker, kama ambavyo awali moja ya chombo cha habari kilisema kuwa wekundu hao walifurahishwa mapema na ubora wa Rushine aliyesajiliwa msimu huu, huku mabosi wa Simba akishtuka mapema juu ya ubora wa beki huyo raia Afrika Kusini. Akizungumzia Rushine kuongeza mkataba, Barker alisema kuwa namnukuu, "Ni kweli nimefurahia hiyo hatua, nadhani kwa muda ambao amekuwa hapa kila mmoja ameona namna ambavyo amekuwa kiongozi mzuri kwenye eneo la ulinzi, lakini pia akiwaongoza wenzake kuhakikisha timu inafanya vizuri. Timu bora inatakiwa kuwabakisha wachezaji wake bora, na Rushine ni mmoja wa wachezaji bora ambaye anastahili kubaki hapa. Nadhani sasa ataendelea kucheza kwa juhudi kuisaidia timu kwenye mechi zake. Kagoma pia ni mchezaji mzuri mwenye nguvu za kutosha, ni mmoja kati ya wachezaji bora ambao niliwakuta hapa. Ni hatua nzuri kuhakikisha uongozi unaendelea kumwacha akiichezea timu hii kubwa." Mwisho kunukuu. Kagoma alitua Simba Julai 8, 2024 akitokea Singida Fountain Gate ambayo kwa sasa ni Fountain Gate. Katika kipindi cha miaka 2 akiwa Simba amekuwa mchezaji muhimu eneo la kiungo licha ya kusajiliwa viungo wengine wa kabaji akiwemo Babacar Sarr aliyekaa kwa miezi 6 pekee akaondoka. Kiungo huyo wa zamani wa Geita, ubora wake ulimfanya kocha Fadlu Davids ambaye waliingia wote Simba msimu wa 2024-2025 kumtumia zaidi kikosi cha kwanza sambamba na Fabrice Ngoma na kuifikisha timu hiyo fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huo. Kwa upande wa Rushine, Simba imefanya uamuzi wa kumwongezea mkataba baada ya kwanza kujiridhisha kwamba beki huyo hana majeraha ya mara kwa mara kama ambavyo awali ilihofiwa kutokana na kukumbwa na hali hiyo wakati akizichezea timu kadhaa ikiwemo Maccabi Peta ya Israel na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Tangu Rushine atue Simba, haraka aliingia kwenye kikosi cha kwanza ambapo kwa sasa ishu sio msauzi huyo kuanza ila atacheza na nani. Akiwa uwanjani, Rushine ameonyesha ubora mkubwa wa kujua kutibua mashambulizi ya wapinzani kwa utulivu na akili, akifanikiwa kuiongezea Simba ubora mkubwa kwenye ukuta wake. Mbali na kulinda, pia akipanda juu anaipa Simba kitu, kwani mpaka sasa ameshafunga mabao matatu ligi kuu bara, akiwa ndiye beki mwenye mabao mengi ndani ya kikosi cha Simba kabla ya jana kucheza na Singida Black Stars. Wakati nyota hao wawili wakiongezewa mikataba, kuna wengine mwisho wa msimu huu wanatarajiwa kuondoshwa baada ya kumaliza muda wao. Mbali na wanaomaliza muda wao, wengine huenda wakasitishiwa mikataba kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeraha na nidhamu. Wachezaji ambao mikataba yao inafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu ni Elie Mpanzu, Jibrila Kasali, Musa Kamara, Shomari Kapombe, Hussein Abel, David Kameta, Abdurazak Hamza, Ladack Chasambi, Chamou Karaboue, Salehe Karabaka, Mzamiru Yasini na Awesu Awesu. Pia Selemani Mwalimu kutoka Wydad na Neo Maema aliyetokea Mamelodi mikataba yao ya mkopo inamalizika. Imeandikwa na Victoria Melikiadi na kusoma kwako nami Hamza Saifu.